Leo rasmi tumeanza kupeleka pembejeo kwa wakulima, na mpaka tunavyoongea sasa hivi tukiangalia viuatilifu ambavyo tumeshapokea hapa nchini, tuna viuatilifu vya maji tuna lita zilizozidi 1,200,000 zimeshafika hapa nchini, na kwa upande wa salfa kiasi ambacho tunacho ghalani ni 6,300 ndio ziko ghalani, lakini tayari meli imefika hapa Mtwara, meli ambayo imebeba tani 3,680. Kwa jumla kwa upande wa salfa tuna tani 10,000 ambazo zishafika hapa nchini. Kwa hiyo kwa mahitaji na kwa kuzingatia kwamba wakulima wengi wanaanza kupulizia mwezi wa sita, viuatilifu tunavyo tayari vya kutosha. Na huu usambazaji ambao tunapeleka sasa hivi wa pembejeo ambao tunaanza kupeleka leo hii, tunaanza na yale maeneo ambayo yanawahi uzalishaji. Kwa mfano maeneo ya Masasi kule bondeni karibu na mpaka wa mto Ruvuma, maeneo ya bondeni kule yanawahi kuchipua, lakini pia tuna maeneo ya Lindi ambayo yanawahi pia kuchipua wakati wa kutoa maua mapema na miti kuchipua, pamoja na ukanda wa upande wa mikoa ya Pwani. Kwa hiyo tunaanza kupeleka pembejeo katika maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa, kwa maana ya kwamba tayari miche mingi ya mikorosho imeanza kuchipua. Kwa hiyo wakulima wanataka kukinga na kudhibiti miti yao dhidi ya visumbufu, kwa maana ya wagonjwa na wadudu. Kitu kikubwa ambacho nisisitize ni kwamba kwanza mwaka huu watakaopata pembejeo ni wale tu ambao wamesajiliwa na wamepata namba maalum. Mkulima ambaye hana namba maalum hatapata pembejeo. Kwa hiyo niombe sana wakulima, kama kuna mkulima yeyote alikuwa hajasajiliwa, ajue kwamba hatapata pembejeo. Kwa hiyo afanye kila anachofanya aweze kusajiliwa. Lakini cha mwisho na cha muhimu zaidi, pembejeo za mwaka huu tunazigawa kupitia ushirika, kwa maana kwamba vyama vya msingi vya AMCOS ndio vitahusika katika kuwagawia wakulima wale ambao wamesajiliwa. Niwaombe sana kwa maana ya vyama vya msingi ambavyo vinahusika katika kusambaza pembejeo hizi. Mwaka huu tunasambaza kwa kutumia QR code, kwa maana kwamba pembejeo zetu zote tumezipa namba. Kwa hakuna pembejeo ambayo itatoka ambayo haina namba. Kwa niombe sana vyama vya msingi kuwa waadilifu na kufanya kazi yao kwa misingi ya kazi yao na kuto kujiepusha kufanya ubadhirifu au kuiba pembejeo hizi ambazo tumepeleka kwa ajili ya wakulima.